Wa bottom up, bottom. Jambo la tatu, nataka munisikize kwa makini, ndio wakati unaenda kupiga kura ujue unapiga kura kwa sababu gani. Usipige kura kiholela. Nairage Ngare, tunaelewana? Jambo la tatu tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hapa Nairage Ngare, nyinyi ni watu wa kilimo, ni kweli ama si kweli? Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka wale wanasumbua wakulima, tuondoe makateli wale wanasumbua wakulima, mupate bei ya sawasawa ya maziwa yenu, mupate bei ya sawasawa ya viazi yenu, mupate bei ya sawasawa ya mazao yenu yote, na tuweke pesa kutumia kilimo kwa mifuko ya wakulima na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Alafu jambo la nne, nataka mnisikize. Jambo la nne, tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kwa sababu wananchi wengi wanasumbuliwa na madeni ya mahospitali. Wengi wakienda hospitali bili inakuwa 50,000, 100,000, nusu milioni, milioni 2, unauza ng'ombe, unauza shamba na watu wanaingia umaskini. Sisi tunasema from this year hakuna mtu atausha shamba yake tena. Tutaweka bima ya afya ambayo itaunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Tumesema watu wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe pesa ya juu. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo apunguziwe pesa yake, alipe chini. Na yule ambaye hana pesa kabisa, hana uwezo ya kulipa, sisi kama serikali ya Kenya tutakulipia. Ndio kila mtu awe na bima ya afya, na tuhakikisha kwamba Kenya tunatembea pamoja na hakuna watu wanaingia umaskini kwa sababu ya mabili ama madeni ya hospitali. Nairage Ngare, mnanielewa? Tumekubaliana? Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesema mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi tunashindana na yule mzee wa kitendawili? Ama si mnajua tunashindana na mzee wa kitendawili? Ama namna gani? Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nairage Ngare, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi ndiye nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Si mimi na Uhuru Kenyatta tumepelekwa kule Hague? Mwenye kupanga hiyo safari yetu ya kwenda Hague, si mnamjua? Mnamjua ama mjui yeye? Sasa mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukaunda serikali watu milioni 8? Si tukaungana 2017 tukaunda serikali? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ambayo tunashindana na kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president hapa Narok. Wacha tuwache ya Kenya, Narok hapa peke yake. Hapa Narok nikiwa deputy president tumejenga kilomita 350 mpya ya lami Narok hii. Tumejenga technical training colleges 5 kama hii ya Aero kule hapa Narok. Tumeunganisha stima, watu wamefika 90,000 katika Narok hii. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu hapa Narok Town, iko na ICU, iko na radiology. Tumeweka milioni 500 hapa Narok Town. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Narok iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili hapa Narok? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa Narok? Kuna kazi yote amefanya? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi. Mimi nataka niwaulize, Saa hii si mzee akitendawili anafika karibu miaka 80. Sasa kama hakufanya siku ile yote, saa hii amefikisha miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga kazi kweli? Ama mnasemaje watu wa Narok? Tuambiane tu kweli. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, kazi hiyo mtapatia kitendawili ama mtapatia hasla? Kazi ni ya nani? Kazi ni ya nani? Hebu nione wala wanasema kazi ni ya hasla, ni ya hasla, ni ya hasla. Mwisho, mwisho. Sawa sawa. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu mimi nashindana na huyo mzee wa kitendawili, si namna hiyo? Hata jana nimeomba rafiki yangu rais. Jana nimemuomba rafiki yangu rais, nikamwambia, si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta jameni? Nikamwambia my brother rais, hata kama nilikusaidia na hutaki kunisaidia ni sawa, it's alright. Lakini sasa si rais tu aniwachilie nipambane na mtu ya kitendawili, yeye asimame kando. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hata kama rais hataki kusaidia mimi, si akae tu kando aniwachie hii mzee ya kitendawili tunyoroshane? Ama mnasemaje watu wa Narok? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu unajua sasa huyu mzee wa kitendawili ameenda kusimama nyuma rais. Nikijaribu kumpima nakuta Uhuru Kenyatta. Nikijaribu kumpima nakuta Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nauliza rais, please my brother, mimi nilikusaidia wakati ulikuwa unanihitaji. Sasa si usimame tu kando, wachia mimi nipambane na huyu mzee wa kitendawili. Ama namna gani? Si nyinyi tutashirikiana mimi na nyinyi, si huyu mzee tutamuweka kwa wheelbarrow asubuhi tumsafirishe mpaka Bondo Express. Ama mnasemaje? Mairage Ngare, tumekubaliana? Harambee. Tumekubaliana? Hebu ni wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sasa nataka mjue tumeungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Tumeungana na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Tumeungana na ndugu yetu Moses Wetangula. Hapa tuko na Rigathi Gachagua. Hapa tuko na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Hapa tuko na Moses Kuria. Hapa tuko na 001 Sankok. Hapa tuko na Mama Soipan. Neguo. Hapa tuko na Kimani Ichung'wah. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali jameni tuungane? Mnasema tuungane? Hebu wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni? Na hapa tuko na Mama Susan Kihika. Neguo. Haya, mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Haya, Musalia yuko hapo, atawazungumzia saa hizi.